Chakula, hawezi kufanya chochote ambacho kinahitajika katika maisha yake. Tuone kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha Mungu akamwashiria yule mtu na akawa mtu wa kuteseka. Ukiangalia number one, it is lack of advice. Mtu ambaye hawezi kuketi chini akaambiwe ama akasikilize, anaweza kusababisha ile roho ya umaskini ikafika ile kiwango. Ukafika kiwango hauwezi kusikia, kuna jambo unaonywa na ile jambo hauwezi ukalisikia. Unaweza kusukumwa na umaskini kiwango ya kuenda chini sana. Nataka tusome katika kitabu ya Ruth 1, tuendelee kutoka hapo mpaka mahali nitawaambia sasa. Alex tusomee. Naomba mtumishi wa Mungu uwe unasoma ukiwa umesimama. Kumbuka Kenya inakuona. Kwa hivyo you are supposed to start wakati unaposoma neno la Mungu. Kitabu ni ya Ruth 1, tuendelee. Sijui kama uko na mic. Mic yako? Okay. So addressing spirit of poverty stage 4. Andika hii hapa, pastor anasema unapoangalia hizo vitu wanafunzi ambao wakipewa mtihani hawezi wakajua nini ambacho wataandika. Addressing spirit of poverty in stage 4.
Amen. Kitabu cha Ruthi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza utasoma. Hapo zamani waamuzi walipokuwa wanatawala,
Waamuzi walipokuwa wanatawala,
njaa ilitokea katika nchi.
njaa ilitokea katika ile nchi.
Mtu mmoja wa Benjamini ya Yuda
Mtu mmoja katika nchi ya Benjamini, Bethlehem ni Juda,
akaondoka akaenda kukaa katika nchi ya Moabu,
akaenda kukaa katika nchi ya Moabu,
yeye na mkewe na wanao wawili.
yeye na mke wake na watoto wake wawili.
Na jina lake mtu huyu aliitwa Elimeleki,
Na jina la huyu mtu alikuwa anaitwa Elimeleki,
na jina la mkewe Naomi,
na jina la mke wake alikuwa anaitwa Naomi.
na vijana wa wanao wawili Maloni
Alikuwa na vijana wawili ambao ni Mahaloni na Kilioni.
na Kilioni Waefrati wa Benjamini.
Aha. Walikuwa watu wa Bethlehemu.
Wakafika nchi ya Moabu,
Walipofika pale nchi ya Moabu, wakaenda wakakaa.
wakakaa huko.
Keti chini. Biblia inatukumbusha wakati wa Waamuzi, in the time of Judges. Kwa hivyo hiyo wakati sheria zilikuwa zimewekelewa sana, ama kulikuwa na wakati ambapo kila kitu kilikuwa kinafuatwa, na katika hiyo hali kukatokea njaa kubwa sana katika nchi ambayo ni ya Bethlehem Juda, mahali Yesu alizaliwa. Kukatokea njaa kubwa sana katika ile nchi, na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elimeleki akaangalia ile njaa ambayo ilikuwa katika ile nchi, akaona ni vyema yeye na mke wake na watoto wake wakaweza kuondokea ile njaa ambayo ilikuwa pale Bethlehemu, na wakaenda kutafuta nchi nyingine ambayo ilikuwa na chakula, na nchi ile ilikuwa inaitwa Moabu. Kumbuka ya kwamba familia hii ni familia ambayo ilikuwa na ukama wa Yesu. Na tukiangalia katika kitabu ya Deuteronomy, tunaona kuna mambo ambayo Waisraeli walikuwa wamekatazwa na Mungu ni kwa sababu ya watu fulani. Kwa hivyo ukishikanisha hapo, Pastor Alex, tusomee Deuteronomy 7, uteremke kidogo verse 1 to 4 bila kufunga ile kitabu. Ndio.
Tulinganishe tuone nchi ya Moabu ilikuwa nchi gani?
Kumbukumbu la Torati sura ya 7.
Aha.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, Mgirgashi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe.
Mhm. Mhm.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao.
Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao.
Bibi yako asimwose kwao,
Bibi yako asimuose kwao wala watoto wako.
wala watoto wako wa kiume.
Tufikisheni hapo. Tukirudi katika nchi ambayo ilikuwa ya Moabu, wakati Elimeleki ambayo alikuwa amemuoa Naomi ametoka katika ile nchi, alienda kuoana, watoto wake walienda kuoa wasichana ambayo haikuwa mapenzi ya sheria ya wakati huo, wakaoana na ile kabila ambayo walienda kuoana nao. Kwa hiyo Naomi ametoka na mume wake, watoto wake wawili wameenda kutafuta chakula, lakini wanapofika pale, vijana wa Naomi wanaenda wanawatamani wale wasichana wa ile nchi ya Moabu, nchi ambayo haikuwa inapendeza Mungu, kwa sababu ilikuwa nchi ambayo ilikuwa imejaa mambo ya uganga, mambo ya miungu, vitu ambazo zilikuwa kinyume na sheria ambayo Mungu alikuwa amepeana kwa wana wa Israeli. Tuendelee namba 3, hiyo Ruth namba 3. Nao Elimeleki.
Mstari wa 3. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wanawake wa Kimoabu.
Wakawa wanawake wa Kimoabu.
Jina la mmoja aliitwa Orpa,
Jina la mmoja aliitwa Orpa,
na jina la wa pili Ruthu.
alikuwa anaitwa Ruthu.
Baada ya kukaa huko miaka 10 hivi, wote wawili Maloni na Kilioni
Watoto wakakufa.
wakafa. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili
Na Naomi akafiwa na wanao wawili na mume wake.
na mumewe pia.
Kisifikisha hapo kwanza. Biblia inasema ya kwamba wakati Naomi alifika katika ile nchi ya Moabu, watoto wake walienda wakaoana na wasichana wa hiyo area, na kufika hapo mume wake akagonjeka na akafa, na wale watoto nao wakakufa. Wakati ambapo unapoingia katika roho ya umaskini, inakuweka ni kwa sababu saa zingine hatufuati sheria kulingana na vile Mungu mwenyewe anataka tukae.
Mstari wa 6. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana akiwa katika nchi ya Moabu alipata habari kuwa Bwana alikuwa amewajia watu wake na kupata chakula.
Alipata habari, akasikia ya kwamba Bethlehem mahali alitoroka chakula imepatikana.
Mstari wa 7.
Aha.
Basi akatoka pale alipokuwa akiishi
Akatoka mahali ambapo alikuwa anaishi,
na wakweze wawili pamoja naye,
na wale wasichana wawili walikuwa pamoja na yeye,
wakashika njia kurudi mpaka nchi ya Yuda.
wakarudi mpaka nchi ya Juda, mahali ambapo walikuwa wametoka. Katia hapo kwanza.
Mstari wa 8.
Wakati ambapo walikuwa pale, njaa ikaendelea. Wamehamia mahali ambapo chakula iko, na kufika pale ukatokea njaa Moabu tena. Kwa hivyo wakadecide warudi katika Bethlehem Juda, kwa sababu wamesikia ya kwamba chakula imepatikana. Wakati utakataa kusikia vile Mungu anavyoongea, lazima utapigwa na kiboko ya njaa maishani mwako. Aibu itakupata, utaingia katika umaskini stage 4. Maana kuna mambo Mungu analeta ili ukuwe na wakati wa kuvumilia. Labda Naomi angevumilia na watoto wake, haikuwa njaa ya muda mrefu, lakini hangeweza kuvumilia, maana ndani yake kulikuwa na roho ya kutotii na roho ya utu, roho ya ubinafsi ama ya mwanadamu. Ndani yake akaona nitakufa, nitateseka, akaenda mahali pale. Na hivyo ndivyo watu wengi wamefanya. Mahali Mungu anaweza kukubarikia, huwezi vumilia, unakaa pale, baadaye ungoje Mungu alete kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi juu yako. Unakuwa mtu wa kukufa moyo na unaondoka mahali ambapo msaada wako Mungu alikuwa alete, na unachukua njia unaenda mahali pengine. Ukienda huko unaenda unaoana na maroho ambayo haifurahishi Roho wa Bwana. Ile maroho inakuwa zaidi ya vile ulivyokuwa, inamaliza hata nyumba yako, watoto wanakosa kazi, masomo inaenda chini, mateso inakuwa mingi. Maana Naomi angevumilia Bethlehemu, hangekutana na yale alikutana nayo, na hiyo inaingia mpaka kwa watu ambao wanaishi katika mambo ya kuzunguka katika makanisa, maana hawataki kuvumilia Mungu mahali pamoja. Wewe unahitaji miujiza ya haraka haraka, na katika hiyo hali ya kwenda unaenda unaona na maroho makabila zenye Mungu alikuwa amewakataza Waisraeli. Unaanza kuangamia, unaanza kuteseka, kazi inaisha, chakula inakosa, nyumba yako inafungwa, magonjwa inaanza, mateso inakufuata. Ni kwa sababu sasa hapa uko katika stage ambayo ukicheza hata shetani mwenyewe atakuua. Endelea kusoma
Mstari wa 8.
mstari wa 8.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
Endeni mkarejee kila mmoja kwa nyumba ya mama yake,
Bwana na awatendee mema nyinyi
na Mungu awatendee mema
kama nyinyi mlivyonitendea mema
kama vile mlinitendea mema.
na hofu waliofariki mimi pia.
Naomi akakufa moyo. Wakati uko katika hali ya umaskini, unafikanga wakati unakufa moyo, hata unaweza shindwa kuomba. Alimkosea Mwenyezi Mungu, akatoka katika nchi ambayo alikuwa abarikiwe, akaenda mahali ambapo hakukuwa na baraka. Akifika hapo, hata Biblia inasema alibadilisha jina.
Na mstari wa 9. Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu nao wakapaza sauti zao wakalia. Mstari wa 10. Wakamwambia, la sivyo, lakini turudi pamoja nawe kwa watu wako. Mstari wa 11. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, rudini. Kwa nini mfuatane nami? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena
Mimi sina watoto. Aha.
tumboni mwangu hata wawe wanaume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mungesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mungejizuia musiwe na wanaume. La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Mkono wa Bwana umetoka juu yake.
Mstari wa 14. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthi akaambatana naye.
Simamisha hapo. Ikafika mahali Naomi anaendelea kukosa imani. Anaona mambo yake yote imeenda vibaya. Anaona watoto wamekufa na mume wake, miaka imesonga, hana wakati mwingine wa kupata watoto. Akaona hata wale wasichana alikuwa ameshikilia wanaweza ondoka katika maisha yake. Wakati wote utakataa kukaa vile Mungu anavyotaka, Mtu ambaye alienda kujenga kupitia majini, mtu ambaye alisacrifice watu akapata utajiri. Wewe ni Mkristo, umeingia katika ile plot. Ulipoingia pale, badala ya kuendelea ulianza kurudi nyuma, watoto wakaroteka, mume akatoka akaenda, baraka zikaondoka, kazi ukafunga, majirani wakakuingilia, watoto wakafukuzwa shule. Maana unaweza kuwa mahali ulipoingia, yule mtu lile jengo amejenga kupitia maroho za umaskini, kupitia sacrifices za watu waliofanya. Unapoingia pale, tunasema soul tied spirit, ile roho inaingia ndani yako, unaanza kukosa chakula, nyumba inaanza kuwekwa kufuli mbili, magonjwa zinatoka from nowhere, watu wanaanza kukudai, vitu za nyumba zinaanza kukufa, vikombe zinapasuka, chakula inakosekana. Dada mmoja wa boma yetu aliingia mahali katika ploti mahali, na alipoingia mahali, aliingia pale akiwa ako na kazi, na alipofika pale, ile ploti ilikuwa na mama mchawi, na yeye akawa ni mtu wa kuomba saa 9 ya usiku, anaamka anaomba, anaamka anaomba, anaita Mungu. Na ile ploti mwenyewe naye ni mtu ako soul tied na uchawi. Kwa hiyo yule dada alipofika katika ile ploti, kazi ikaisha, watoto wakaanza magonjwa. Kijana wake alikuwa wa university akakataa shule, akaanza kukula miraa na bangi. Mambo ikamuinukia, akaenda kwa nabii, akaulizwa, hata kuingia hapa umeonaje? Akasema nimeteseka sana, hata chakula ninapewa na majirani. Yule dada akaambiwa, nenda ukaleta kijiko yako ya nyumba ya kukula, maana nimeona wamekuendea kwa mganga na wakaenda na sahani na kijiko. Akaombewa ile sahani na akaombewa ile kijiko, akapata chakula, akapata kazi. Nabii akamuadvise atoke katika hiyo nyumba. Kuna mahali unaweza ingia ukidhani ya kwamba umeingia mahali pazuri, unaendelea kuhangaika, madeni inakufuata, shida zinakuandama, magonjwa ndio hiyo, mateso ndio hiyo. Kwa hiyo entering the wrong place can take you to grade stage 4 in poverty. Andika hivyo. Naomi akaingia mahali pabaya, akaingia katika umaskini zaidi ya vile alivyokuwa. Friendship hiyo ingine, wrong choice of friends. Watu wengi wametafuta marafiki na kumbe ni marafiki wa kuwamaliza. Unachukua rafiki wa mnada, mtu amejawa na kiburi na wivu na masengenyo, unamsave katika simu yako, hakuna kitu ingine anaongeaga, ni masengenyo na maneno za watu ambazo hazina faida. It will take you to grade 4, stage 4 poverty. Naomi akaingia nchi ya masengenyo ya Moabu, mahali Mungu alikuwa amesema siwezi ishi Moabu mimi, huko kumejaa mambo mabaya. Akaingia mahali ambapo kuna shida. Unaweza kuingia na marafiki ambao ni wabaya, watu ambao walizaliwa Moabu hawafungagi midomo, hawatakiagi watu mema, Alishomeke. Yeye ndiye mtu wa kwanza kuelewa mabaya. Na those people wako na marafiki wengi sana. When you want to know the people of Moab, they have many friends. Maana kile kinatokaga ndani ya kinywa chao ni maneno yasiyomfurahisha Mungu. Watu hao wa Moabu wamejaa mdomo hata kanisani. Unajua hizo sahani za kanisa mlinunua, hiyo bei mmedanganya. Yaani watu wa Moabu, they cannot see good. Wanaonaka vitu tofauti. Ukiungana nao, sahani ya chakula itaondolewa kwa nyumba yako. Watu wa Moabu, watu ambao hawafurahishi Mungu, wanaishi na hizo maroho. Ukiwasemu katika simu yako, hata kupoteza kazi ni rahisi. Maana ni watu ambao wamechukiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Watu wengi wameingia katika umaskini juu ya marafiki kupitia midomo. Wewe huwezi nyamaza, kile kinakukula. Kuna mambo mengi na kusumbua ambayo hata unafaa kuwa very silent. Uaddress ile issue. What might be the problem? Lakini umeungana na Moabu. Moabu kazi yao ni mshene, hawalalagi. Ulimwona kanisani? Hiyo sio uliona, iliona aje? Huh? Ulijua yeye vile anakuwa? Ulisikia leo vile waliongea? The people of Moab, they have nothing good to portray to others. Kazi yao ni kuduka. Na umaskini. Mungu amewageukia. Hasikiagi maombi yao. Those people of Moab. Wako pia na roho ya kugonganisha. Hao watu wa Moabu. Ulionaje sana? Kulikuwa deliverance ulifanyiwa, uliona ya ukweli kweli? Huyo sio mtu alikuwa ameongea na apostle. Watu wa Moabu hawana kitu ambacho wanaweza kuashiria kionekane kama ni kizuri. Wako tu vice versa. Na marafiki zao wao wako hivyo. You go and stay with the people of Moab. Chakula utakosa kwako. Mtoto wako atakosa school fees. Kuna wakati mmoja nilikuwa nashikesha pastor, namwambia there was a certain journey nilikuwa niende. Na hiyo safari nikawa ninasikia roho Mungu hataki. So bahati mbaya ile gari yangu ikaharibika. I could not be able to go. Lakini in the that night Bwana aliniambia, unajua kile nimezuia ukose school fees ya mtoto wako. Maana wale watu ulikuwa unaenda kukutana nao wamejawa mambo ya mauganga. Kwa hiyo you could not be able to pay the school fees of your children. Angalia vikundi ambazo Mungu anakukataza. Wengine wamekosa school fees but not that they are not working. But the spirit of Moab is together with them. Roho ya Moabu iko nao. Wale watu wanashirikiana nao ni wale watu ambao Mungu amekataa. Wakiingia huko wananajisiwa na zile spirit. Hujui unaweza ingia kwa nyumba ya mtu ambaye alikuwa hana chakula, ile roho ikatoke kwake ikaingia ndani yako, ukakuwa mtu wa kung'ang'ana sasa vile utakula. Watu wa Moabu, Mungu hatembeagi nao, kwa maana wameshajichanganya, wameshakuwa watu ambao hawajulikani vile wanawaza. Can you check on your friends? Angalia wale watu unatembea nao, ni wale watu ambao Mungu amewakataa, ni ile kikundi ambayo Mungu hapendagi, ni ile kikundi Haifurahishi Mungu. Ile kikundi iko na maroho zao, ile kikundi iko na maspiriti fulani, imejaa gogwa na Mungu inataka kukusababishia hiyo kugogwa. Mungu amesha reject. Ile aliyemwambia Saulo, I have rejected you. Na hata nimekasirika kwa sababu sikuwa najua. You are one of the people ambao ni wa kupigana na Daudi. I have already rejected even your kingdom. Hata boma yako nimeikataa. Na ni ukweli kwa sababu wakati Mungu aliamua kuangamiza boma ya Saulo, Biblia inasema mpaka Jonathan, the friend of David, aliyekuwa anafichulia Daudi siri, anamwambia unajua baba yangu anataka kukuua ili anipee uongozi. Wakati Mungu alikasirika na boma ya Sauli, alimaliza mpaka huyo Jonathan. The only person that was left, it is Jonathan's son, Mephibosheth, ambaye alikuwa crippled. Mungu akikasirika na boma ya Saulo, hata marafiki anamalizaka. Maishani mwako, why are you suffering? Why are you in stage 4? Vitu zingine tulisikia zamani tunasikia kwako. Sina chakula. Vitu zingine ambazo tulisikia zamani. So those are the things that we are talking about. Hizo ni vitu zenye sasa hizo ndio unaongea sasa. Mimi sina chakula. Because nchi ile, marafiki wale, madhabahu yale, Mungu hakuitaka. Na ni lazima ungejua maisha ambayo niliishi na watu wako hivi na hivi. I have to cleanse myself. You buy a bathing soap, ununue sabuni, uingie maombi ya siku 7. Mwambie Bwana, niliishi katika maisha ya Kenya. Nataka nioshe. Unioshe nitakase. Wewe kabisa. Uninyunyizie maji, Bwana, uninyunyizie maji, unioshe nitakase. Sasa school fees kwa nini? Uliza school fees. Unaweza kuwa umeitiana na watu ambao Mungu hataki. Uliza umekosa chakula. Unaweza kuwa wewe ni wa boma ya Saulo waliokuwa wanaishi kupigana na ufalme wa Daudi ambaye alikuwa ametakaswa na Mungu katika kuongoza Israeli. Nasikia Roho Bwana akiniambia hii poverty sio ya kawaida, it has to be addressed, na iko na misingi mahali, na misingi sisi wenyewe tunaijua. Uliza huyo mtu, unaweza kukua wewe, ila maneno huo unaongea hayafurahishi Mungu. Mungu akuanike aje? Wewe mtoaji wa fungu la kumi, lakini ufike mahali nyumba yako imewekwa kufuli. Is it normal? Wewe mtu ambaye uko kanisani, umeingia kwa maombi, umetuimbia kwaya vizuri, damu naimba walitenda dhambi ya asili. Ukitoka hapo, masiaidi wako mlangoni mwako, maana umelala leo ukiimba mahali. Ukitoka hapo, simu za wanaume wa wenyewe unapigiwa, kiambiwa umechukua mume wangu. Waweza kuwa hii stage 4 imesababishwa na zile vitu ambazo unafanya.
Sasa ndio umekuwa rafiki nasi. Na Naomi, wacha tuende Genesis 9. Na ake Naomi, wachana yeye kabisa. Wacha tuende 9. Kiboko chake cha kurandaranda kilimpata. Alipata na kiboko. Kile alikuwa anatafuta alikiona. Madhabahu ile alitafuta iliingia ndani yake. Genesis 9, some 18. Verse 18.
Genesis chapter 9 verse 18.
9.
Ama Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18. Nitasoma. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafethi.
Aha.
Na Hamu ndiye baba ya Kanaani.
Aha.
Mstari wa 19. Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao
Watoto wa Nuhu. Aha.
watatu walikuwa wana wa Nuhu,
Aha.
na hao nchi yote ikaenea kwake. Mstari wa 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Akaanza kuwa mkulima.
akapanda mizabibu,
Akapanda mizabibu.
akanywa divai, akalewa,
Akanywa divai akalewa.
akawa uchi katika hema yake, katika hema yake.
Akawa uchi katika hema yake.
22.
Aha.
Hamu baba ya Kanaani akauona uji wa baba yake.
Simamisha hapo. Kufanya vitu ambazo zimekataliwa. Nuhu akaingia kwa shamba, akajua kabisa yeye ametoka kwa boma ya ukoo ya watu ambao wanapenda pombe. Na katika hii jambo ninataka kufanya, ninaweza kuingia katika shida fulani. Akaenda akapanda vitu ambazo zitamweka katika njia ya aibu. Alipopanda ile mizabibu, Biblia inasema ya kwamba alianza kujitegemezea pombe. Akaanza kujitegemezea pombe. Na siku moja akakunywa. Roho ya umaskini. Kufanya vitu ambazo unajua zitakusababisha katika shida. Nuhu anapanda mzabibu akijua ya kwamba ukoo wao walikuwa watu wako na hii kakiu. Kang'ara, kung'ara. Pale kung'ara. Kung'ara, kung'ara, kung'ara. Unapata ile roho ya pombe ilikuwa katika ukoo wao. Akaenda akajiingiza. Kuna watu wameingia kwa umaskini kwa kupenda kwao, kwa sababu ya kuingia katika njia ambazo wamekatazwa. Akaingia kwa pombe Nuhu, na akaanza kuwa mlevi. Na tabia za mlevi, hata kutoa nguo inakuanga rahisi. Ingia kwa boma zote, mzee ni mlevi. Nataka uchukue area na tupelekane vizuri. Tena kuanguka mitihani, I'll not be there, na Mungu ataniuliza. Angalia boma zote. Wazee wanaingianga wakiwa kila mtu hana heri barabara. Uniambie hizo boma ziko na nini? Check every family ambayo kuna pombe, ambayo unasikia mzee ametorokea town kwa sababu ya pombe. Can you check that family? Uniambie hiyo family iko na nini? Kama sio school fees wanakosaga.
Kijana akaenda akakunywa pombe mpaka akasahau kuenda kazi.